Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia kipindi chetu Habari Nyumbani kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, tarafani Uvira na Fizi. Lengo ni kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wetu ili uwe napata ukweli na uhakika wa yote yanayoendelea kwenye uwanja wa mapambano kati ya M23 waasi kutoka Rwanda na wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Kongo FARDC. Kabla ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wanaotuma maoni yao kutoka maeneo mbalimbali kupitia namba zetu zilizoko kwenye video hii, hususan kutoka Kalemi, Lubero, Kolwezi, Goma, Bukavu, Lubumbashi, Tanzania, Kigoma na Dar es Salaam, pia Kanada, USA, Australia na maeneo mengine. Endeleeni kutuandikia na kutujuza mnatufuata mkiwa wapi, na maoni yako yatasomwa kwa kipindi kitachofuata. Hii ni AC Company TV. Tunatoa pia shukrani kwa wale wote wanaoendelea kuwaunga mkono wazalendo katika juhudi za kulinda na kutetea miji yetu dhidi ya waasi wa M23 kwa kutoa msaada wa aina yoyote. Mungu awabariki. Na hizi hapa ni habari kuu kwa siku ya leo na muda kama na huu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Barabara mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hizi hapa ni habari kuu ambazo tumekuandalia katika mchana wa leo wa tariki 9 Julai 2025. Mmoja kati ya viongozi wa jeshi la polisi amehimiza polisi wake na kuonyesha namna gani wanaweza kutumia bunduki, silaha ambazo wanazimiliki kwa ajili ya kukinga raia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bunduki hizo hazijawekwa kwa ajili ya kutesa raia wa nchi hii ambayo inateseka kwa hali na mali. Huyu hapa ni kamanda mkuu wa polisi ambaye amezungumza na utamsikiliza kwa kina yale ambayo ameyazungumza, na pia tutakupatia maoni ya mmoja kati ya wazalendo hasa mkahaji na raia wa DRC akizungumza kuhusu yale yanayoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan kupoteza watu na vitu kwa nchi moja pekee ambayo ni ya wakahaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amehimiza Rwanda kuambia kwamba huu ni mwisho sasa, tumechoka, tumechoka, hatutaki tena masumbufu. Ungana nasi mwanzo mwisho, mwanzo mwenga, ili upate kujua na kupata taarifa mbalimbali kupitia AC Company TV. Asante wote wanaendelea kutufuatilia asubuhi, mchana na jioni kwa kila ambacho tunakuletea kila leo, kila siku.
Ba arme oyo bolati Kobanda na béret, kobanda na équipement boza nango, peuple congolais moto asomba yango. Contribuable congolais, bapeuple nde bafutaka bataxe na bango mpo basombela bino banda na béret ti na chaussette. Nalingi nazongela mpo na audition ya malamu, bato bakomprenaka te, bayokaka te, bayoka nga. Les armes que vous avez, l'équipement que vous avez, kobanda na béret ti na chaussette, eza peuple congolais moto asombaka yango. Asombaka yango ndenge nini? Asombaka yango mpo bafutaka bataxe. Bataxe wana nde l'État congolais asali budget, budget wana nde esombeli bino biloko wana. Soki yo ozwi munduki oyo peuple congolais asomba na mbongo na ye, obaloli yango contre peuple congolais, vous allez payer cash. Nde nayebisaka bino tout moment. Tu prends cette arme là que tu as, ozwi yango, obaloli yango contre peuple congolais, vous allez payer cash. Peuple wana azaka na mboka moko, mboka yango komona yango Congo. Ils n'ont qu'un seul pays. Baza na mboka mosusu te. Mboka na bango Congo. Baza na mabele ya bakoko na bango. Bakongolais nde bomonaka bango wana. Nde nalobaka une fois na Kasangulu. Bakongolais baza na mabele ya bakoko na bango. Akobanda otambola banda lelo ti lobi na atambolaka kaka, moto akotuna na soki okutani na ye, bonjour monsieur, ok wapi? Ok. Oaccompagne ye soki ake na ndako na ye. Yo kokuta nde na 1 heure du matin te otuna ye oke wapi? C'est pas donc okotuna ye na mabele ya bakoko na ye bongo te. Soki olingi interpeller ye, outi wapi, oke wapi, lakisa carte électeur, ok ça va, mais oyebi ke tokomi heure moko tardif, toza na couvre-feu te. L'État congolais a décrété couvre-feu te mpo yo banda kotunaka bato na butu. Ils ont payé cash. Le salaire du péché, c'est la mort. Soki tolandi na bareseau makambo nayebisaka bino, vous allez voir. Oyo azobima na libanda ya makambo nazoloba akofuta toujours cash. Na banda koloba makambo depuis Kasangulu. Vous êtes entraîné? Oui. Minduki boza nango? Oui. Mais boyeba yango ke eza minduki ya l'État congolais asomba yango, peuple moto abimisa mbongo na mpo basombela bino. Alors entre bino, vous êtes encore là, bocontinue. Boza nanu wana mpo bozosala basentiment boza nango. Soki obimi na ndako na yo, oke na munduki ya l'État, oke na yo. Nazozela commandant Lelia ya mutu moko abouge na parade wana te. Touti na bandako na biso, tosi tosali toilette kuna, eza totelemi après 10 minutes, 5 minutes, nake suba. On est là. Continue na situation d'exercice.
Le Congo est un mystère. Kama isingelikuwa Mungu na hii MONUSCO yenye kona plus ya 20 ans, mission ya MONUSCO tunajua ikuye kutusaidia, nye ndio mnakia kufaciliter hivi vitu nye ba MONUSCO mwe na ile machars de combat mnashinda hivi, mko mnazunguluka sasa busiku sasa lalabote nguba nguba kadutu pole pole sana, hata karibira na panda bei, hamuhangaike, tanki zinayala vile viwerewere vitalipa, mnarudia Land Rover mbili mbele zingine mbili nyuma, char de combat katikati. Kama mtapigana na nani? Banafiki. Mnaona char de combat mwingine na biko wanatupiga wanatuia basoda, munaenda na jichunga au mnaenda faa nao nini? Na mantene mbili za yuluyulu sana. Kumbe nyinyi ndio mnavukisha silaha za M23 na nchi yetu ilikubali ase hawezi bakontrole ku frontiere. Mungu asaidie forodha zetu, douane zetu, muanze contrôler hizi jamaa za mitugari ya mweupe, njo wanaleteaka M23 silaha. Si tuliwaona biko wanatuingizia baskari ba nchi ya kigeni wakati wa vita. Tunawatahadharisha, sabi itaendelea kupanda, bitakuwa nguvu. Si tunajua kwa ya Kongo yenye baliwafukuza kwa hapa majuzi, basi muko wako, si mulikimbia? Hamkukimbia Kindu Maniema, hapa nako mtakimbia. Kuna siku tu moya mtashangalaka tu batu biko sa balivuta bangi balilewa, pamoja na kwamba siankuraje batu bavute bangi, amutabakiaka hapa, mtaishiaka wapi? Bugarama na ile mitugari yenu tunatia ako moto, tunachoma na ile masahani mnakuliaka hako.
Ndugu zetu mnaotumika pale, msinikasirikie, nchi yetu ni tajiri, hamuwezi kosa kazi. Le pays est vierge. Nous sommes capables de créer des emplois. Mnaweza panda mahindi, tunapata bunga. Nye muone Kanyama Kasese, nye muone Lualaba. Mwanamke iko nafanya maajabu kule, anajenga barabara nzuri nzuri za nguvu sana kushinda hata za Mbeleji. Hamuone jinsi rais wa zamani iko navuna mihindi, banafanya minoterie, banatengeneza bunga, banazibeba Kinshasa. Wo tutakosa bunga, bunga inatoka ka Rwanda. Allah, tunakosa shie materres arables wakati yenye michele Kindu biko wanaifanya mo Kanyanga juu hakuna barabara. Kama wangetufikishia ile michele hapa, mutatuonea kunini yenyu, mushindwe na muregee. Na mimi nabakemea kweli kabisa. Tutakuja kuomba serikali yetu iende kwa bunge, tufunge kwa mipaka kidogo, tuone bule mabunga wenyu mtabutia wapi. Huruma tu ni ya ndugu zetu benye abiko mwema politique yenyu Banyarwanda benye biko ba innocent benye nabo izano mar na ima politique yenyu, ma politique yenyu ya deux poids deux mesures. Ah, banafiki. Ba dromadaire habitué à vivre dans le désert, mnataji krena nyi mwishi sana shie. Hatupendi vyenyu. Sauti yangu isikike, radio Sauti ya Reme isikike. We mwenye unanisikia sai live ku Facebook, partage, partage kwa wengi sana mu magroupe, yende mbali. Tunakatala sie ba victime ya hii maagissement inhumain au inhumain ya bashambulizi yetu ya wanaotuonea. Hatutaki majeshi ya Afrique de l'Est kuya hapa, kuna vile batafanya. Jeshi letu litashindwa ka rebellion kakapata pale armée kabambi mu Afrique, huitième armée en Afrique. Afrique iko na 55 pays maintenant, ilikuwa 54 kuongeza Sudan du Sud inakuwa 55 pays. 5 sur 55 armées ya Congo iko huitième armée. Vous venez nous aider pourquoi? Si mwende muaider Russie, si mwende muaider Ukraine, mnakuja tusaidia kunini? Mheshimiwa Rais, tafadhali tafadhali utuhurumie kabisa. Wewe ulisema wewe peke aseme le pays est mort. Rais alisema vile. Pays yetu inaishi, iko hai. Tuko hapa. Tuko hapa. Taux de chômage élevé, mais nous créons des emplois, tant soit peu. Et avec ça, quand même, notre pays peut se prévaloir, être un pays. Nous sommes un pays, nous sommes une nation. Nous avons besoin de nous gérer comme un pays. Tunaanza lialia esa watoto ya mjane. We baba mzima, inakuwa nini? Una jeshi, una vijana. Mungu mnawaita bajiorozeshe waende kufront. Haumko mnawaona mpaka bana déborde. Si leo mlishindwa kuba contenir, bibarukia kujiandikisha. Nyinyi ndio mlilancer appel ba jeune bakwiye bajiande, si mlishindwa kuba contenir. Bebiko kwa efo biko bangapi? Bebiko Israeli biko bangapi? Bebi mlituma Europe biko bangapi? Bale hawawezi kweli kabisa. Tafadhali. Tafadhali, kama ni vya kukwepa maélections, si tunajua élections zinakuwa mu Afrika ni zae. Qu'on le veuille ou pas, utapita juu ndio uko na cheo. Lakini haiko ndio problème yetu ile. We pita tu na wewe uko na mwisho, lakini tafadhali usituingizie benye so natoka unatuambia mtajiju. Hatutajiju. Fanya tutakukumbukia kako. Malgré madhaifu ya mwenzako malikutangulia, tuna mengi tunamkumbukia yako. Hii mikataba hii mikataba hii mikataba hii inakuwa mingi, inakuwa mingi. Onana mar.
Kongo Brazza, Angola, Nairobi, na mavoyage ziko mingi sana. Rais ikala mwinchi uone magumu yetu. Kwa kwanza Bukavu kolisemaka utafanya quartier general huku kueste na kisha njoko utaikala utahamishia kwa gouvernement. Mbona amu ya hama? Si wewe uko unaogopa. Sisi tunasikia masasi kisi nalia, wewe unalala. Ndio wanakupepa hewa. Unatafuna minofu. Uko tu pale. Mheshimiwa Rais, kuya huku na wewe. Kuya huku na wewe kale huku uko natokea hapa. Na wote mbe mwezi barabara zenye ziko huko zenye miaka 3 hakuna barabara. Hata makadame yenye ilikuwa na supporter tremblement de terre munaiweka ako yulu tena goudron ina étouffer. Leo tremblement de terre ikifanyika, maana hizi nyumba zote zenye ziko pembeni ya Avenue Patrice Emery Lumumba zitapasuka, zitaanguka kwa sababu ile makadame ilikuwa ina osie, ina bouger na ina gérer tremblement de terre. Nyie mnatia mo magudro yulu kwa kufanya haraka, juu mko presse. Mjenge avenue industrielle, mtujenge njia ya kwenda Uvira, sie peke tunaweza jiendelesha. Mjenge njia ya kwenda Goma, vile ndio tuko navyo vezwe. Aba kutudistraire tutawapiga. Mimi nataka wapiga sai kiroho, batashituka tu kweviko, na askari wetu nao watawapiga. Hamubaravitae Kama unaweza pigana na mwenye iko na helikopteri, wewe uko unapigana na bunduki tu chini. Tunakosa helikopteri, sie kweli? Tunaweza nunua 100 za vita sasa hivi tu. Oh, vijana naenda mji miliari ya jeshi ni ngapi? Na hatuyaikubali na hatujue kwa njia gani itafanyika. Ilikuwa mipasho, ilikuwa maneno machache kabla niombe, kwa sababu moyo wangu sasa unavimba huu wakati, na siko tayari kuendelea kusubiri ivimbe zaidi, na sitaki niache kanisa niende kufront, itakuwa mbaya. Basi Pastor Daniel Chibo aligeuka jeshi, habitaeleweka sana, lakini tunachoka. Mimi na pratique arts martiaux, mi sijue tu tekniki ya kumanie bunduki, me vingine vyote wanafanya kufront. Kutembea kukamba mi naweza, kuweka ngumi mi najua itia vizuri, kupiga mgulu mbele na nyuma Mungu amenisaidia kuijua. Hawezi nivalisha mkaba ya mweusi mkiuno yangu bure tu. Kwa hiyo nikijifunza tu bunduki tu Kalashnikov na kwanza sitaibeba, kwa sababu ile neema Mungu amenipa inaweza nisaidia na mimi nisikuwe nabeba bunduki nipite mbele niambie watu watafanya nini. Na watu wa Bukavu wanajua kama tulikuwa tunasaidia brasserie formation ya bapolisier sawa ekipe ya karate ya Sud Kivu, sawa vice president wa ligue ya karate ya Sud Kivu. Kwa hiyo mambo ya kutuonea sana. Hao wanaokuja wenye wanaleta bunduki, bunduki tu ndio wanajua. Ukimkamata kameza bugali anatema roho. Na tunaweza kujua tu kora kora, hauwezi kutupiga hayo. Wacha kwanza na mimi nijisifu kadogo na niwaambie kama msituzoe sana. Kwa hiyo tutaambia vijana watafanya nini ili kwamba msiendeleshe hii mizaa yenu inapita mpaka. Mheshimiwa Rais, mizaa inapita mpaka. Wachungaji wenzangu mnaonisikia, mpange mipango ya maombi kanisani. Kama hamna uwezo ya kuifanya, alekujeni ku Radio Sauti ya Rehema, mkamate vipindi, muombe mchana, asubuhi, jioni, usiku, vipindi kuachiana achiana, makesha. Mambo haya yakome. Wakomersa vivyo hivyo. Mfikiri wale wamefunga Bunagana kama hakuna kisha kupitia chakula, mfikiri namna gani mtatengeneza ngomo haraka. Mheshimiwa Liwali, tafadhali baba, tengeneza ngomo haraka, njie kuwe chakula ketu kipite Kalemi, chakula ketu kitokee huko Uvira, kikitoka Kigoma Hawa jamaa wanaocheza na mipaka watashangaa, hawajue Kongo inawaingizia ngapi. Alafu vyakula vyetu vipitie hapo, wananchi wakule hapo, tuachie hao wenzetu kwanza mihindi yao, ha? Na mabunga ya mihindi, alafu tuanze kuishi na shie kwanza kivyetu, tuone wataikula ngapi. Mtu hata anakula nepake iko salundagara tu mwangia mwangia huku tu na mamai wanatuletea komisi tuna mfore Equatoriale. Nimetembea kule, nimetembea kutoka hapa tu Mugogo mpaka Kindu Maniema, kupita mwa hizi village zote, kuna maji inatoka mulijiwe, maji safi, ukiikunywa unapona. Twende tunanunua tu mamai ya mumachupa tu yenye mnashindwa kunywa, mnavukishia kutena na mnaacha mu masashe. Kwanza tutatia embargo yale mamai yenyu yote ya kutoka kule, wananchi waiache wasikunywe tena kumafeti. Ekonomi yenyu ba premier producteur ya coltan hamuna haya, mulitosha coltan wapi? Lakini mujirudie kwanza, mutualike tukie tutembelee nchi yenyu, tuangalie jizima zenyu kwenye munatoshaka zile coltan, na shi tuone bamwizi. Mambo haya yakome. Coltan tunajua premier producteur mondial ni Congo. Kakuwa kwaje nyinyi ndio mlifournir dunia mwaka iliyopita kuliko wote? Kama mnapenda tucoopérer, mke tuzungumuze kama nchi zinazopakana, kwa sababu hatuna la kufanya, tutakuwa tu majirani milele. Kanisa ikienda mpaka siku Yesu anakuya, dunia ikiharibiwa mpaka siku Mungu anaharibu dunia, sisi tutakuwa wajirani ya Rwanda tu, pamoja na kwamba ilikuwa nchi moja, kwa sababu sisi tulikuwa Kongo, Rwanda, Urundi. Halafu wale ambao wanaleta sheria za ulimwengu, kwa sababu walifunguka macho mbele, wakafanya venye walifanya, hawatafanya ingine. Hii mko natafuta ya kugabula maraba hii tu macho itawatoka. Hamugawanye, nimeisha isema inakuwa miaka 20, mupande mushuke, Kongo haitagabulikanaka tena. Kila mwenye anaifikiria atakufa. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji ambaye unisikia. Hii haiko saa ya mafundisho na mahubiri. Nikimaliza tu saa hii, labda tulifanya muibada na ingine utaisikia hapa. Niko nafanya exhortation à la citoyenneté, au patriotisme, mais aussi à l'humanité tout entière, de considérer le Congo comme étant un pays souverain, une nation. Et vous devez nous accorder la chance de nous retrouver aussi parmi les nations comme une nation puissante. Et si vous ne le voulez pas, nous allons le créer. Unaona kama mlifrustrer batu Moyen-Orient, bageuka ba terroriste. Hata mnabapiga baisha bashitula. Alors msiendelee kutupandisha vilulu. Unajua kutesa mtu sana ni kumformer. Msanaze mko mnatuharibisha. Benye batabakia batabatosha makamasi. Na tuko ba mingi. Balikuwa wanasema tuko 50,000, leo tunakuwa 100,000 bila recensement. Recensement kifanyika plus watoto mtashangaa tuko watu ngapi, na bajene ndio ba mingi sana kushinda bazee. Leo ninawatahadharisha wanaonea Kongo na ninawaomba wabadilishe akili yao, tucoopérer, tucollaborer, tuko tayari kwa ajili ya ile na iko kusinya simu na kwa kutusaidia vita gani tuko nao, mtatusaidia hapo.
Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?